Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, Juma Lokole. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo ni ya Zari the Boss Lady akiwa na Diamond Platnumz. Lakini hii imetokea ni baada tu ya kusemekana kuwa Tanasha Donna yupo nchini Tanzania. Tanasha Donna ndo amemleta mwanaye kipenzi ambaye ni Nasibu Junior. Moja ya video ambayo alionekana Diamond akiwa na mwanaye kipenzi wakiwa na wanaenda kwenye 40 za mtoto wa Haji Sunday Manara Galibu. Video ambayo imezungumziwa sana, watu walikuja wakaanza kuuliza nani amemleta mtoto Tanzania. Inasemekana kuwa Tanasha Donna yupo Tanzania. Sasa Juma Lokole kwa sababu ni chawa mkubwa sana wa Zari the Boss Lady ameona posti na kuwakumbusha wadau enzi hizo Diamond Platnumz alivyoenda South. Moja ya video ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo na mimi nimependa nikusogezee, japo ni ya kitambo kidogo, lakini alikuja akasema kwamba mtajua wenyewe sasa kama mtazika hapa hapa au mtasafirisha. Akaweka emoji za kucheka, ndio mmeshaambiwa mtafute pakuzaa pazuri, akaweka emoji za kucheka, lakini akamalizia kwa kusema hivi, napeta na mimi. Tutazame moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kusemekana Tanasha mwana wa Donna yuko nchini Tanzania.
Baba na Mama Tiffah, Baba na Mama Tiffah, we ndio wewe, Baba na Mama Tiffah na enjoy sasa we. Haya tena jamani, unasema
Watu kila siku vita.
Ndio, tafuteni pa kuzaa pazuri, mnaambiwa. Umeona mambo hayo, dunia inatambua.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo nishawahi kukusogezea siku za nyuma sana, ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei. Moja ya video hii hapo nilikusogezea we mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Nafikiria umemsikiliza Diamond Platnumz anakuambia mtafute pa kuzaa pazuri, yaani ukiwa na mwanamke mzuri umezaa naye kuna raha yake jamani, utakuwa unazifanya kwa sababu tu mwanamke ni mzuri, watoto ni wazuri. Lakini wadau mbalimbali wameandika komenti zao zikiwa ni nyingi sana wakizungumzia moja ya video hiyo ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acheni kudeti na watu wenye watoto jamani, hayo ndo matokeo yake, mtakuja kuzikwa mna hema nyie. Akaweka emoji za kucheka. Sasa hili itakuwa ni dongo kwenda kwa Zuhura Zuchu. Acha kudeti na watu wenye watoto, make hawa wanaweza wakakumbushia muda wowote. Lakini huyu akaja akamjibu na kumwambia kwa kusema hivi, kwa kweli, alafu bora mmoja aolewe au kuoa. Kuwe na heshima, unadeti na mwanaume hajaoa au mwanamke hajaolewa, lazima upelekwe ICU. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akamjibu akasema kwamba kabisa, akaweka emoji za kucheka, yani ni hatari. Lakini huyu akasema hii ilikuwa ni birthday ya Tiffah mwaka jana Agasti. Lakini huyu akasema kwamba kuzikwa ukiwa una hema, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akaweka emoji zake za kucheka, sio kuzikwa ukiwa una hema tu, utakufa kichwa chini miguu juu. Lakini huyu akaja akasema hivi, sasa Zuchu akiona hivi anajisikiaje? Mimi siwezi kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema watu tuna msiba, unaposti bibi wa Sidingo. Lakini huyu hapa Mama Tiffah mwenyewe kwa Diamond anajikaza tu, Anampenda haswa. Lakini huyu hapa akaja akasema hawa hawatakaa kuachana ng'oo, wametengana tu kimwili, lakini kiroho wapo pamoja jamani. De, hawatakuja kuachana hawa wawili. Unaambiwa wametengana tu kimwili, ila kiroho kila mmoja bado anamzimikia mwenyewe mwenzake kinoma noma. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake, akaanza kwa emoji za kucheka, akasema ZARI ndo mwanamke bana, lidada litamu hili jamani, sio kama ile imejipunguza, imekuwa kama supu ya kongoro. Lakini huyu akasema kwamba mbona kama video ya muda mrefu Mondi wa sasa hivi kanyoa. Lakini huyu akasema kwamba bora Zai na kina ZARI sio kina Gigi, ukizingua tu kidogo anaingia Insta live kukuchamba. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapo anatamani ategeshe tena nyingine azidi kupata money from children support. Lakini huyu hapa akasema kwamba anayepata tabu ni yule kibenteni cha ZARI wala sio ZUCHU jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanamke mzuri sana huyu, mwanamke ana maisha ya kizungu, raha sana maisha, no stress. Akaweka emoji za makopakopa, akamalizia kwa emoji za fire. Nampenda sana ZARI the boss lady, lakini anahamia nchini hii hii jamani. ZUCHU sijui analia yuko wapi jamani, maneno kama haya de. Lakini huyu ndo kiboko wa ZUCHU. Lakini huyu hapa akasema kwamba nampenda ZARI na Mondi jamani, kwa nini wasioane tu, anayepata tabu ni Kibentei. Lakini mbona mapigo ya moyo yanaenda kasi kwa Zuhura, aliyekaa na ZUCHU amshikilie. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.